Revelation chapter 4 from verses 1.
Ufunuo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza.
After this I looked, and behold, a door was open in heaven.
Baada ya hayo naliona, na tazama mlango ukafunguka mbinguni,
And the first voice which spake, which I heard, was as it were of a trumpet talking with me,
na sauti ile ya kwanza iliyosikika kama sauti ya baragumu ikinena nami,
which said, "Come up higher,
ikisema, panda hata huku,
and I'll show you things which must be hereafter."
nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
And immediately I was in the Spirit,
Na mara nalikuwa katika roho,
and behold, a door, I was in the Spirit, and behold, a throne was set in heaven,
na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni,
and one sat on the throne.
na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
So a door was open in heaven,
Kwa hiyo mlango ulikuwa umefunguliwa kule mbinguni,
and then there was a voice speaking like a trumpet.
na kulikuwa kuna sauti inanena kama baragumu.
And immediately John was in the Spirit,
Na mara John alikuwa katika roho,
and a door, and one was sitting on the throne in heaven.
na mmoja alikuwa amekaa kwenye kile kiti kule mbinguni.
But he couldn't see this until he had to come up higher.
Lakini hakuweza kuona haya mpaka alipopanda kule juu.
So I want to talk about come up higher.
Kwa hiyo nataka kuzungumza kuhusu njoo hata huku juu.
Let us pray.
Na tuombe.
Father, we thank you for we have read what we believe to be your scripture.
Baba, tunakushukuru kwa sababu tumesoma kile ambacho tunaamini kuwa ni maandiko yako matakatifu.
Anoint it now that it may be spirit-filled spoken words.
Ulitie mafuta ili liweze kujazwa na Roho Mtakatifu napolinena.
Father, I pray that you may come in the service,
Baba, ninaomba kwamba utakuja katika ibada,
touch the young and touch the old.
uguse vijana na uguse wazee.
Break the bread of life that we may see you.
Uvunje huu mkate wa uzima tuweze kukuona.
Take me and hide me in the shadow of the cross
Unichukue na unifiche katika kile kivuli cha msalaba wako,
until Christ and Him alone is the one that is projected.
mpaka tu pale Yesu Kristo na yeye pekee ndio atakayekuwa akidhihirishwa mahali hapa.
Once again, I pray that you may touch my feeble body,
Ninaomba tena utaugusa mwili wangu mdhaifu
that we may hear from you.
ili kwamba tukaweze kusikia kutoka kwako.
We ask these things in Jesus Christ's name.
Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen. You may be seated.
Mnaweza kuketi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Come up higher.
Panda hata huku juu.
Amen.
Amen.
Now, the book of Revelation
Sasa kitabu cha Ufunuo
is one of the most complicated books.
ni moja ya vitabu ambavyo vinachanganya sana.
It's one of those books you don't hear about them being preached in the denomination.
Ni moja ya kati ya vitabu ambavyo huvisikii vikihubiriwa katika madhehebu.
So you may be new, coming for the first time.
Kwa hiyo unaweza kuwa mgeni hapo, umekuja mara yako ya kwanza, usijali.
Don't worry. If I say some things you don't understand yet,
Kama nikisema kitu ambacho bado ukielewi,
the Holy Spirit is going to make you understand.
Roho Mtakatifu atakufanya ukielewe.
Amen.
Amen.
It's just been laid upon my heart
Ninaongozwa tu moyoni mwangu
that I preach this message.
kwamba nihubiri huu ujumbe.
Now, it's not revelations.
Kwa sasa sio mafunuo,
It's a revelation.
ni ufunuo.
I've seen many times we say revelations,
Amen. Nimeona mara nyingi tunasema mafunuo, lakini ni ufunuo.
but it's a revelation. The revelation is one,
Kwamba ufunuo ni mmoja
and it's the revelation of the Lord Jesus Christ.
na ni ufunuo wa Yesu Kristo.
And I believe when I started the meeting,
Na ninaamini nilipoanza mikutano
I said there are three players
nilisema kuna ma player.
or characters in the book of Revelation.
Yes, nilisema kuna wachezaji watatu katika kitabu cha Ufunuo.
We have Jesus Christ, we have John, and we have the signifying angel.
Tunaye Yesu Kristo, tunaye Yohana na tunaye malaika.
Amen.
Amen.
So it says that the revelation of Jesus Christ,
Kwa hiyo inasema ufunuo wa Yesu Kristo
which God showed unto John
ambao Mungu alimwonyesha Yohana
by an angel signifying it.
na malaika akiuthibitisha, akiuonyesha.
So yes, that's correct. Achionesa, like showing him.
Yes, onyesha.
It sounds like Shona. Now, a signifying angel
Kwa hiyo huyu malaika anayeonyesha
was the go-between
alikuwa
God and John.
kati ya Mungu na Yohana.
And we have already learned that John is a prophet,
Na tumeshajifunza kwamba Yohana alikuwa ni nabii.
because this same John
Kwa sababu huyu John
is the one that Jesus loved the most.
ndiye ambaye Yesu alikuwa anampenda kuliko wanafunzi wote.
And this same John represents the bride.
Na huyu huyu John na huyu huyu Yohana ndio anayemwakilisha bibi harusi.
He represents you and me.
Anakuwakilisha wewe na mimi.
So it shows that John,
Kwa hiyo inaonyesha kwamba Yohana
for him to understand the book of Revelation,
kwa yeye kufahamu kitabu cha Ufunuo
there's got to be a signifying angel.
lazima kuwepo na malaika anayeonyesha.
An angel that John can take John from Revelation chapter 1 to chapter 22.
Malaika ambaye anaweza kumchukua Yohana kutoka Ufunuo 1 mpaka 21.
So we can call the book of Revelation
Kwa hiyo tunaweza kuita kitabu cha Ufunuo,
the orientation of the bride.
tunaweza kuita
Orientation, you know, when you go to school the first time, they show you around the school. Yeah.
okay, tunaweza kuita kitabu cha Ufunuo kwamba ni maonyesho ya bibi harusi.
Amen.
Amen.
So the bride is being oriented through the Bible.
Kwa hiyo bibi harusi anaonyeshwa kupita katika Biblia.
Brother Branham tells us
Ndugu Branham anatuambia
the book of Revelation is a book of symbols.
kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha alama.
You hear about trumpets.
Utasikia kuhusu baragumu,
You're going to hear there, and I heard a lion.
utasikia kuhusu alisikia sauti ya simba.
You're going to hear about candlesticks.
Utasikia kuhusu vinara vya taa.
But these are not the actual things.
Lakini haya sio mambo halisi.
They are symbols representing something.
Ni alama, ni mifano inawakilisha kitu halisi.
So these are things that are just representing something deeper.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanawakilisha kitu fulani cha kilindi.
That's why when we read the other time
Ndio sababu tulivyosoma wakati mmoja
that is, John said he heard a voice speaking as it were the trumpet,
ndio kwamba Yohana alisikia sauti ambayo ilikuwa kama ni baragumu,
and he turned to see the voice which had spoken unto him.
na akaona ile sauti ambayo ilikuwa ikimzungumzia,
But after he turned, he saw nothing.
lakini alivyotazama hakuona chochote.
But the Bible says, being turned.
Na Biblia inasema alivyogeuka, alivyogeuzwa.
Being turned. Now, meaning that somebody had to turn John.
Sasa hii inamaanisha kwamba mtu fulani ilibidi amgeuze Yohana.
He says, I saw 7 golden candlesticks.
Akasema aliona vinara 7 vya dhahabu.
That means John on his own
Hiyo inamaanisha kwamba Yohana mwenyewe
is not able to see the thing that is in the book.
hawezi kuona vitu ambavyo viko katika kitabu.
There is need for an angel
Inahitajika malaika
to walk him through the pages of the book.
kumtembeza katika zile kurasa za kitabu.
Then what's amazing, come closer. Come, I want you here.
Yes.
That's right. Now, what's amazing is at the end of the book of Revelation,
Kitu ambacho kinastaajabisha kwamba mwisho wa kitabu cha Ufunuo
John wanted to worship the angel that showed him the book.
Yohana alitaka kumwabudu yule malaika aliyemwonyesha kitabu,
And the angel rejected to be worshipped by John.
na yule malaika akakataa kuabudiwa na Yohana.
He said, worship me not,
Akasema usiniabudu
for I am one of the fellow servants.
kwa sababu mimi ni mmoja wa watumishi wenzako, mimi ni nabii, mwabudu Mungu.
I am a prophet. Worship God. That shows that the angel that showed John the book of Revelation
Hiyo inaonyesha kwamba yule malaika aliyemwonyesha Yohana kitabu cha Ufunuo Alikuwa ni mtu.
was a man. John was showed the book by a man.
Kwamba Yohana alionyeshwa kitabu na mtu.
And this man was a prophet.
Na huyu mtu alikuwa ni nabii.
And this prophet was so much like God
Na huyu nabii alikuwa anafanana sana na Mungu,
that John himself,
kwamba Yohana mwenyewe,
and John is the bride, wanted to worship this prophet.
kwamba Yohana ni bibi harusi, alitaka kumwabudu huyu malaika.
And there's only one prophet that is promised to the Gentiles.
Na kuna nabii mmoja tu aliyeahidiwa kwa mataifa,
And this prophet is the prophet of Malachi 4.
na huyu nabii ni nabii wa Malaki 4.
So I can say Malachi 4 is the prophet that showed John the book of Revelation.
Kwa hiyo naweza kusema Malaki 4 ni nabii aliyemwonyesha Yohana kitabu cha Ufunuo. Amen.
That is why it's only the people
Hiyo ndio sababu ni watu pekee
that have associated with Malachi 4
ambao wameunganishwa na Malaki 4
that can understand the book of Revelation.
ambao wanaweza kukifahamu kitabu cha Ufunuo.
Anyone else, everyone else is just guessing about it.
Na mtu yeyote yule anabahatisha tu kuhusu hiki kitabu.
It's only the bride
Ni bibi harusi tu
that has come in contact with John, with Malachi 4.
ambaye ameunganishwa na kitabu cha Malaki 4.
Hallelujah. Everyone else says the book is a scary book.
Wengine wote wanasema kitabu kinatisha.
They only preach the Gospels.
Wanahubiri tu zile Injili,
Matthew, Mark, Luke, and John.
Mathayo, Luka na Yohana.
But there is a people in the land
Lakini kuna watu katika nchi
who has received the prophets
ambao wamempokea nabii
and they have understood what the Bible is talking about.
na wamefahamu kile ambacho Biblia inasema. Amen.
Now, here in chapter 4 of Revelation,
Sasa hapa katika sura ya 4 ya Ufunuo,
I was tired, I'm no longer tired.
nilikuwa nimechoka lakini sijachoka tena sasa hivi.
Amen. Here in chapter 4,
Hapa katika sura ya 4
the Bible says there was a window that opened.
Biblia inasema kulikuwa na
There was a door that opened.
mlango uliofunguliwa.
He says, and I heard a voice speaking.
Akasema nikasikia sauti ikinena.
Now, so Revelation chapter 2
Kwa hiyo Ufunuo sura ya 2 na Ufunuo sura ya 3 ni nyakati saba za kanisa.
and Revelation chapter 3 is the seven church ages. So John, he sees the seven church ages while he was at a certain dimension.
Kwa hiyo Yohana anaziona nyakati saba za kanisa akiwa katika kiwango fulani.
So the dimension that I want to preach in today,
Kwa hiyo kiwango ambacho nataka kukihubiri leo,
because you can't preach this unless you are in that dimension,
kwa sababu huwezi ukahubiri hiki kama hauko kwenye kile kiwango.
is not a church age dimension.
Sio kiwango cha nyakati ya kanisa. Amen.
We are not in a church age dimension.
Tuko katika kipindi cha kanisa.
Because in the church age,
Kwa sababu katika nyakati ya kanisa,
John could see what was happening in the seven church ages
kwa sababu Yohana angeweza kuona kinachotokea katika nyakati za kanisa na angeandikia wale wajumbe.
and writing to the messengers. But here there is a door that opens in a higher dimension.
Lakini hapa kuna mlango ambao unafunguka katika kiwango cha juu,
And John is told that you can't write about this
na Yohana anaambiwa huwezi kuandika kuhusu hiki
if you remain where you are at.
kama utabaki hapo ulipo.
Come up higher.
Njoo hata huku juu.
So I want to say here in Mwanza,
Kwa sababu sasa nataka kusema hapa Mwanza, njoo hapa, njoo hata huku juu
come up higher in Mwanza, and I will show you things.
na nitakuonyesha mambo.
And when we say things, you should know it's mysteries.
Yes.
When we say things,
Na tunaposema mambo tunaongelea kuhusu siri.
we are talking about mysteries. So mysteries are things that are going to be hereafter.
Kwa hiyo mafumbo kwa ndio mambo ambayo yanakwenda kudhihirishwa.
And the first thing that John saw,
Na jambo la kwanza ambalo Yohana aliona,
he saw one sitting on the throne.
aliona mmoja aketie kwenye kiti cha enzi.
Now I want to say this as a declaration of faith.
Sasa nataka kusema hivi, kama kutangaza kwa imani,
I want to say this unapologetically.
nataka kusema hili bila kuomba msamaha.
The first revelation The first revelation that you come across
Ufunuo wa kwanza ambao unakutana nao na ambao unatakiwa kuufahamu ni kuufahamu uungu mkuu wa Bwana Yesu Kristo.
and you must understand is the revelation of the Godhead. If the Godhead is not revealed to you,
Kama uungu haujafunuliwa kwako,
forget about everything else.
sahau kila kitu kingine chochote.
John saw
Yohana aliona kwamba kulikuwa kuna mmoja aketia kwenye kiti cha enzi.
that there was one sitting on the throne. Brother, let me tell you, John did not see three.
Ngoja nikwambie kitu. Yohana hakuona watatu.
Come here, come here, good. A bit in front of me, good.
This way.
You see my mouth? It's easy for you to interpret. John saw, not didn't see three.
Yohana hakuona watatu,
He saw one sitting on the throne.
aliona mmoja aketia kwenye kiti cha enzi.
If you are still seeing Father, Son, and Holy Ghost,
Kama bado unaona Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
you are not yet in this dimension.
bado hauko kwenye hiki kiwango.
This is not an Old Testament revelation.
Hii sio ufunuo wa Agano la Kale.
Hallelujah. This is not even a revelation of the time of Paul, where Stephen was stoned and died.
Haleluya. Huu sio ufunuo wa kipindi cha Paulo wakati Stefano alipondwa mawe na kafa.
And he said, I saw the Son of God sitting at the right hand of the Father.
Anasema alimuona mwana akiketi mkono wa kuume wa Baba.
They had partial revelation.
Walikuwa na ufunuo nusu,
But in the fullness of revelation, in the book of Revelation, John said, I saw one.
lakini katika ukamilifu wa ufunuo, katika kitabu cha Ufunuo, Yohana anasema alimuona mmoja.
There is no three gods.
Hakuna Mungu watatu, hakuna Mungu wawili, kuna Mungu mmoja tu.
There is no two gods. There is only one God. That's why when Brother Branham was preaching,
Ndio sababu ndugu Branham
when he preached the church ages,
alipokuwa akihubiri nyakati saba za kanisa,
the first message he preached,
ujumbe wa kwanza aliohubiri,
he preached the revelation of Jesus Christ.
alihubiri ufunuo wa Yesu Kristo,
Because the starting point is the Godhead.
kwa sababu sehemu ya kuanzia ni uungu mkuu.
When he preached the seven seals,
Alivyohubiri mihuri saba,
he didn't start with the first seal.
hakuanza na muhuri wa kwanza.
He started with God hiding himself in simplicity
Alianza na Mungu akijificha katika urahisi,
and revealing himself in the same.
akijidhihirisha katika hali hiyo hiyo.
Your first bus stop
Kituo chako cha kwanza
is understanding who God is.
ni kufahamu Mungu ni nani.
You cannot worship God if you don't know who he is.
Huwezi kumwabudu Mungu kama haujui yeye ni nani.
Hallelujah!
Haleluya!
Our revelation is to understand who he is, what he is, and how he is doing it.
Kwa hiyo ufunuo ni kufahamu yeye ni nani, yeye ni nini, anafanyaje mambo. Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen. Amen.
If you know who he is, you will know his voice.
Ukijua yeye ni nani, utajua sauti yake.
For his voice is the voice of God.
Kwa sababu sauti yake ni sauti ya Mungu.
So when he comes and takes the pulpit
Kwa sababu akija akichukua mimbara akisema habari za asubuhi marafiki, utajua huyo sio mtu, huyo ni Mungu nyuma ya mtu.
and he says, good morning, friends, you will know that is not a man. That is God behind a man. When he comes wearing a suit, a blue suit in Mwanza,
Akija amevaa suti, akivaa suti ya blue Mwanza na viatu vyeusi,
and black shoes, you will not say that is a brother from South Africa.
hauwezi kusema huyu ni ndugu kutoka South Africa.
Yes, the body is from South Africa.
Yes, mwili unatoka South Africa, lakini sauti
But the voice is the voice of God.
ni sauti ya Mungu.
Come up higher from a dimension of churchianity.
Njoo hata huku juu, kutoka katika kiwango cha makanisa tunapanda juu ya makanisa.
We are rising above churches. Oh, hallelujah.
Haleluya.
You may sit a bit, sit a little.
Unaweza kuketi.
Amen.
Amen.
Many times you hear that people will be talking,
Mara nyingi utasikia watu wakizungumza,
and then you hear that that is not the message.
nasikia huo sio ujumbe.
And this one speaks, he says, that's not the message also.
Mwingine anasema huu sio ujumbe pia.
So the question comes now.
Sasa swali linakuja,
You have been telling us what is not the message.
mmekuwa mkituambia kitu kile ambacho sio ujumbe.
Please tell us what is.
Sasa hebu mtuambie ujumbe ni nini?
Because you have clearly shown what is not.
Kwa sababu umetuonyesha dhahiri kwamba hiki sicho, tunataka tuone ujumbe ni nini.
We want to understand what is the message. You see, for you to understand the message, to say what is the message,
Unaona? Kwa wewe kuufahamu ujumbe, kusema ujumbe ni nini,
you have to know what is the ministry.
unatakiwa kujua Huduma ni nini?
of the messenger?
Huduma ya huyu mjumbe.
Because the messenger and the message
Kwa sababu ujumbe na mjumbe ni mmoja.
is one. So your commission is your limitation. There's no other way I can put it.
Kwa hiyo agizo lako ndiyo kikomo chako.
All right.
Yes.
So when God commissions you,
Kwa hiyo Mungu akikuagiza,
you cannot do anything beyond what you have been commissioned.
Huwezi ukafanya zaidi ya kile ambacho umeagizwa.
When God called Moses,
Wakati Mungu alipomuita Musa,
he says, I am taking you,
akasema ninakuchukua
calling you so that you can take my people from bondage
kwamba uwachukue watoto wangu kutoka kwenye utumwa
unto a land
kwenda kwenye nchi
which I shall show thee.
ambayo nitakuonyesha.
So he was not told that he was going to enter in.
Kwa hiyo hakuambiwa kwamba ataenda kuingia.
He was just going to be shown the land.
Aliambiwa ataonyeshwa nchi.
So when he got to Mount Nebo,
Kwa hiyo alipofika katika ule mlima Nebo,
God said, go up the mountain.
Mungu akamwambia nenda kule mlimani.
He went up the mountain.
Akaenda kule mlimani, Mungu akamuonyesha ile nchi na akafa kule mlimani.
God showed him the land, and he died on the mountain. His commission was his climax.
Kwa hiyo mwito wake ulikuwa, agizo lake ndio lilikuwa kikomo chake.
Now, when Joshua comes, he says, arise, Joshua,
Sasa wakati Yoshua anakuja na anasema inuka Yoshua
and take these people and place them in the land.
na uwachukue hawa uwaweke kwenye nchi yao.
So the ministry of Moses would only come to a certain place.
Kwa hiyo huduma ya Musa ingekuja tu katika sehemu fulani,
And the ministry of Joshua would then take it from there,
na huduma ya Yoshua ingeendelea kutoka pale,
because it was a continuation of the commission.
kwa sababu ilikuwa ni mwendelezo wa lile agizo.
So your calling is your limitation.
Kwa hiyo mwito wako ndo kikomo chako.
Your revelation also is your limitation.
Kwa hiyo ufunuo wako pia ndo kikomo chako.
So if you know little, or if you have a little revelation,
Kwa hivyo ukiwa na ufunuo mdogo,
that's your ceiling.
hiyo ndo kizuizi chako.
You can't act above your revelation.
Uweze ukafanya zaidi ya ufunuo wako.
That's why they say you cannot live higher than your pastor.
Ndio maana inasemwa huwezi ukaishi zaidi ya mchungaji wako.
It's about the revelation.
Ni kuhusu ufunuo.
Because your pastor teaches you the revelation of the word.
Kwa sababu mchungaji wako anakufundisha ufunuo wa neno.
If you feel you have a revelation more than your pastor,
Kama unafikiri una ufunuo zaidi ya mchungaji wako, anzisha kanisa lako mwenyewe.
start your own church. Because the commission becomes the limitation.
Kwa sababu agizo linakuwa ni kikomo chako.
So we want to understand what was the purpose of Brother Branham
Sasa nataka tujue lengo la ndugu Branham lilikuwa ni nini?
coming. What is his ministry?
Kuja kwake na huduma yake ni nini?
Now in the message, the first seal,
Na sasa katika ujumbe muhuri wa kwanza, ndugu Branham anasema
Brother Branham says, all right, see, take the book and of the seals and break them.
yes.
Take the book and of the seals and breaks. It takes the book and breaks them.
Anachukua kila kitabu na kuvunja ile mihuri
And shows the seventh angel.
na kumuonyesha malaika wa saba.
So the book is broken, the seals are broken,
Kwa hivyo mihuri imevunjwa
and then it's shown to the seventh angel.
na inaonyeshwa kwa malaika wa saba.
Now, Brother Branham says,
Na sasa ndugu Branham anasema
for this alone,
kwa hili tu,
not anything else,
sio kitu kingine chochote, kwa hili tu,
this alone, the mysteries of God
kwa hili peke yake siri ya Mungu
is the ministry of the seventh angel.
ni huduma ya yule malaika wa saba.
The ministry of Brother Branham
Huduma ya ndugu Branham
was the mysteries of God.
ilikuwa ni siri za Mungu.
Brother Branham did not come
Ndugu Branham hakuja
to talk about women must dress modestly.
kwamba wanawake wavae kiadilifu.
That is the message of Moses.
Hiyo ni injili ya Musa.
Moses is the one that says a woman shall not wear that which appertaineth unto a man.
Musa ndiye aliyesema mwanamke asivae ile vazi linalompasa mwanaume.
It was not Brother Branham's message.
Hakuwa ujumbe wa ndugu Branham.
Paul is the one that says you shall not put earrings.
Paulo ndo anasema msiweke heleni
And dress like the world with braided hair and so forth.
na kuvaa kama ulimwengu na nywele zilizokatwa na vitu zilizosukwa na vitu kama hivyo.
That is the message of Paul.
Huo ni ujumbe wa Paulo.
That is not the message of Brother Branham.
Huo sio ujumbe wa ndugu Branham.
So we cannot limit the message of Brother Branham
Kwa hiyo hatuwezi kuwekea kikomo ujumbe wa ndugu Branham
to conduct and order.
katika maagizo na utaratibu.
To say dress nicely, come to church early and so forth.
Kwamba uvae vizuri, njoo kanisani mapema na mambo kama hayo.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
This alone, the mysteries of God,
Ili pekee siri za Mungu
is the message of the messenger,
ni ujumbe wa mjumbe.
is the ministry of the seventh angel.
Ni huduma ya malaika wa saba.
That is in the message, the first seal.
Huyu katika ujumbe wa muhuri wa kwanza.
Now in the Feast of the Trumpets,
Na sasa katika sikukuu ya baragumu
1964,
ule wa mwaka 64,
paragraph 264,
tazama, nataka kusema jambo moja zaidi.
come now, don't miss this.
Njoo sasa, usilikose hili.
I want to say the same thing to you.
Nataka kusema jambo hili kwako.
I want to say one more thing.
Nataka kusema jambo moja zaidi.
Come closely now.
Njoo karibu sasa, usilikose hili.
Don't miss this. He says, how striking
Inasema jinsi gani ninavyogonga
for the seventh angels.
kwa malaika wa saba,
He says, messenger of the seventh seal.
ni mjumbe wa muhuri wa kwanza wa saba, amini.
So the seventh angel is, he calls himself messenger of the seventh seal.
Kwa hiyo malaika wa saba anajiita mwenyewe ni mjumbe wa muhuri wa saba.
He says his message in Revelation 10
Anasema ujumbe wake katika Ufunuo 10
was the seventh seal
ulikuwa ni muhuri wa saba
to the seven trumpets.
kwa zile baragumu saba.
So in other words, what the seventh seal is to the Gentiles is what the seventh trumpet is to the Jews. What the seventh seal is to the Gentiles
Kile ambacho muhuri wa saba ulicho kwa mataifa
is what the seventh trumpet is to the Jews.
ni kile ambacho zile baragumu saba zinachomaanisha kwa Wayahudi.
But he says the seventh angel's message, which is the messenger,
Lakini anasema ujumbe wa malaika wa saba
he is the messenger of the seventh seal.
ni mjumbe wa ule muhuri wa saba.
So Brother Branham, he came to preach the seventh seal.
Kwa hiyo ndugu Branham alikuja kuhubiri muhuri wa saba,
Because under the seventh seal
kwa sababu chini ya muhuri wa saba
is where seven thunders uttered their voices.
ndo hapo zile ngurumo saba zilivyotoa sauti zake, chini ya muhuri wa saba.
Under the seventh seal. And that is the message of Brother Branham.
Na huo ndio ujumbe wa ndugu Branham.
If we preach anything else outside of this,
Kama tukihubiri chochote nje ya hiki,
we are not preaching the message of William Branham.
hatuhubiri ujumbe wa ndugu Branham,
Because the message of Brother Branham
kwa sababu ujumbe wa ndugu Branham
is the mysteries of God.
ni siri za Mungu.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
If you are hearing me, say amen.
Kama unanisikia sema amina.
Yes, you have to understand that the mysteries of God
Amina. Inabidi ufahamu kwamba siri za Mungu ni
are the message of the hour. Are the message of the hour.
ndo ujumbe wa wakati.
That's what Brother Branham came to do.
Ndo hicho ndugu Branham alikuja kufanya.
So what is the seals?
Kwa hiyo hii mihuri ni nini?
Because in the seals was contained the thunders.
Kwa sababu katika mihuri kulikuwa kuna zile ngurumo.
So let us understand, because he says the messenger of Malachi 4
Sasa natufahamu kwa sababu anasema mjumbe wa Malaki 4 na Ufunuo 10 alitumwa kufanya mambo mawili.
and Revelation 10 was sent to do two things. One, according to Malachi 4,
Moja kulingana na Malaki 4,
turn the heart of the children back to the fathers.
kurudisha mioyo ya watoto kwa baba zao,
And two, according to Revelation 10,
na mbili kulingana na Ufunuo 10
reveal the mysteries of the seven thunders.
kufunua
Preach the mystery of the seven thunders,
ile siri ya ngurumo saba
which are the revelations contained in the seven seals.
ambazo ni mafunuo yaliyo ndani ya mihuri saba.
And it is by these divinely revealed mystery truths
Na ni kupitia huu ukweli uliofunuliwa kiungu
that the hearts of the children
kwamba mioyo ya watoto
shall be turned back to the fathers.
itarudishwa kwa baba.
Your heart is not going to be turned by a Pentecostal message.
Mioyo yenu haitageuzwa na ujumbe wa Kipentekoste.
Healing revivals,
Mikutano ya uponyaji
they are Pentecostal revivals
ni miamusho ya Kipentekoste,
because they are addressing only your flesh.
kwa sababu yanavalisha tu mwili wako,
But the mysteries of God,
lakini siri ya Mungu
they address the inner man.
zinamvalisha yule mtu wa ndani.
We are not here to compete with Pentecostals.
Hatuko hapa kujilinganisha na Wapentekoste.
Hear me and hear me well.
Unisikie na unisikie vyema.
We are not here to compete with the Lutherans and the Wesleyans.
Hatupo hapa kushindana na Waruteri.
We are higher.
Tuko juu.
We are called higher than denominations.
Tumeitwa juu ya madhehebu yote.
We have received the revelations that were contained in the seven seals.
Tumepokea ufunuo ambao ulikuwa ndani ya zile mihuri saba.
We are in the ministry of the literal turning of the heart.
Tuko katika ile siri ya kugeuza mioyo. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Brother, sister, if the message was anything less than this,
Ndugu dada, kama ujumbe ungekuwa ni kitu tofauti na hiki, na tusingeamini kitu kama hiki.
I would have not believed it. We have not come here to believe a more polished way of a prayer line.
Hatujaja kuamini kitu cha kisiasa cha maombi ya mstari.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Pentecostals are having that.
Wapentekoste wana vitu kama hivyo.
We are not just here to wear long skirts, sisters.
Hatuko hapa kuvaa nguo ndefu wadada.
Even women from the Catholic are doing that.
Hata Wakatoliki kule wanafanya hivyo.
I don't know if you have white garment churches here in Swahili
Sidhani kama mna mavazi meupe hapa Tanzania, ambao wale wanaoabudu chini ya miti,
that worship under the tree. They also wear long skirts.
wao pia wanavaa nguo ndefu.
So that is not a standard
Huo sio kipimo kwamba utaenda mbinguni.
of going into heaven. The message is the mysteries of God.
Ujumbe ni siri ya Mungu.
And you start by seeing who God is first.
Yes.
You start by seeing who God is first.
Na unaanza kwa kujua Mungu ni nani kwanza.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
Who God is, what he is today.
Mungu ni nani? Yeye anafanya nini leo?
Brother, we are believing it higher.
Ndugu yangu, tunaamini juu
That God visited men again
kwamba Mungu amewatembelea wanadamu tena katika mwili, umbo la mwanadamu.
in the vessel of men again. Hallelujah.
Haleluya.
The signifying angel
Yule malaika muonyeshaji
was so much one with God
alikuwa karibu sana na Mungu
until John wanted to worship him.
mpaka Yohana alitaka kumwabudu,
Because the one that John saw in Revelation 4,
kwa sababu yule Yohana aliyemuona katika Ufunuo 4,
when they got to Revelation 21,
ilipofika kwenye Ufunuo 21,
John compared Revelation 4
Yohana akalinganisha na Ufunuo 4 na huyu malaika anayeonyesha, hakuweza kuona tofauti.
and this signifying angel. He could see no difference.
Amen.
That's why some people will come to church
Ndio maana kuna watu wakija kanisani wakasema napenda hilo kanisa,
and will say, I love that church. But it looks like they worship the prophet.
lakini inaonekana kama wanamwabudu yule nabii.
No, we don't worship the prophet.
Hapana, tumwabudu nabii.
But you see, I can forgive a man who almost wants to worship the prophet
Unaona, unaweza nikamsamehe yule mtu ambaye karibu amwabudu nabii
than a man that disrespects him.
kuliko yule mtu ambaye anamdharau nabii,
Because disrespecting shows your lack of revelation.
kwa sababu kutomheshimu inamaanisha kwamba hauna ufunuo.
Brother Branham says,
Ndugu Branham
in the message is the rising of the sun.
anasema yeye ni hizo mihuri,
For the whole word of God is Christ.
kwa sababu neno lote la Mungu ni Kristo,
And Christ is the seals that was opened.
na Kristo ni zile mihuri ambazo zilifunguliwa.
What is the opening of the seals then?
Kufunuliwa kwa mihuri ni nini sasa?
It's revealing Christ.
Ni kumfunua Yesu. Amen.
The seals did not reveal Jesus.
Mihuri haikumfunua Yesu,
They revealed Christ.
ilimfunua Kristo.
And Jesus is the body that Christ lived in.
Na Yesu ni mwili ambao Kristo aliishi ndani yake.
Jesus died and Jesus was born.
Yesu alikufa na Kristo na Yesu alizaliwa.
So Jesus at the beginning
Kwa hiyo Yesu alikuwa na mwanzo na Yesu alikuwa na mwisho.
and Jesus at an end. But Christ was there before Jesus was made manifest.
Lakini Kristo alikuwepo kabla hata ya Yesu.
And the preaching of the seventh seal reveals that.
Na Kuhubiriwa kwa mihuri saba kulidhihirisha hilo.
That's why we are not like Pentecostals.
Ndio maana hatuko kama Pentekoste.
We are not just here to say Jesus, Jesus.
Hatupo kusema Yesu, Yesu.
We are saying the Lord Jesus Christ.
Tunasema Bwana Yesu Kristo.
Because Christ was the eternal part
Kwa sababu Kristo ilikuwa ni ile sehemu ya ndani ambayo ilikuwa ndani ya ule mwili,
that dwelt bodily in the body of Jesus.
katika mwili wa Yesu.
God created himself a temple.
Mungu alijitengenezea hekalu
And the baptism in River Jordan,
na akabatizwa katika ule mto Jordan.
Christ entered into that body.
Kristo akaingia kwenye ule mwili.
That's why the Bible says the fullness of the Godhead
Ndio maana Biblia inasema utimilifu wa uungu
dwelt in him bodily.
ulikaa ndani yake kikamilifu.
Aha! Can you say amen?
Amen.
The fullness of the Godhead, which is the Christ, dwelt in him bodily.
Ukamilifu wa uungu ambao ni Kristo ulikaa ndani yake, na huyo Kristo
And that Christ is what we call Melchizedek.
ni ndio tunamuita Melkizedeki,
Because Jesus had a beginning and an ending, but Christ has no beginning and an ending.
kwa sababu Yesu alikuwa na mwanzo na mwisho, lakini Kristo hakuwa na mwanzo na mwisho, na Kristo ndo Melkizedeki.
And Christ is Melchizedek. That's why we say Melchizedek,
Ndio maana tunasema Melkizedeki, mfalme wa Salem,
King of Salem, priest of the Most High God,
kuhani wa aliye juu,
without mother, without father, without beginning of days, no ending of life.
asiye na mama, asiye na baba, asiye na mwanzo wa siku, asiye na mwisho wa siku.
Who is this Melchizedek?
Huyu Melkizedeki ni nani?
This Melchizedek is Christ.
Huyu Melkizedeki ni Kristo.
This Melchizedek is here.
Huyu Melkizedeki yuko hapa.
This Melchizedek is revealed.
Melkizedeki amefunuliwa,
He is always there.
yuko hapa siku zote.
You need a man.
Amen. Unahitaji mtu, unahitaji mtu akuonyeshe kwake.
You need a man to point you to him. If you read in the Old Testament, the tape says
Kama utasoma Agano la Kale, kanda zinasema
in the Old Testament, Abraham met Melchizedek
katika Agano la Kale kwamba Ibrahimu alikutana na Melkizedeki
after the slaughter of the kings,
baada ya kuwashambulia wale wafalme, na akatoa fungu la 10,
and he paid the tenth unto him. And then Melchizedek gave him wine and bread.
na Melkizedeki akampatia mkate na divai.
That's what the tape says.
Hicho ndicho kanda inasema.
But when Paul writes about the same issue,
Lakini Paulo anapozungumzia jambo lile lile
it looks like he's adding sugar.
ni kama vile anaongeza sukari,
Because the Bible never said he had no beginning of days,
kwa sababu Biblia haikusema hakuwa na mwanzo wa siku au mwisho wa siku zake.
no ending of life. But when Paul, by revelation,
Lakini Paulo kwa ufunuo
looked at this man,
alipomwangalia huyu mtu akasema hakuwa na mama, hakuwa na baba, hakuwa na mwanzo wa siku, hakuwa na mwisho wa siku,
he said he had no mother, he had no father, he had no beginning of days, and he had no ending of life. And yet he went and he ate food.
na alienda na akala chakula.
And Brother Branham comes and preaches.
Na ndugu Branham anakuja na kuhubiri,
He doesn't say, who is that Melchizedek?
hasemi huyu Melkizedeki, yule Melkizedeki ni nani?
He says, who is this?
Anasema huyu ni nani?
To show that Melchizedek is back again.
Kuonyesha kwamba Melkizedeki amerudi tena.
Who is this Melchizedek?
Huyu ni nani?
Who takes on dust
Anayechukua udongo na anapuliza katika udongo na anakuja katika udongo na anaanza kutembea.
and he blows into dust and he gets into dust and he starts walking. And Abraham says, please come here.
Na Ibrahimu anasema tafadhali njoo.
And they got there and they kill a fatted calf.
Na walipofika pale na wakauchinja mwanakondoo,
And then there is milk and cheese and cakes.
na kuna maziwa pale na siagi, na wanakula.
And they are eating. And you know what?
Unajua nini?
Abraham said, my Lord.
Ibrahimu akasema Bwana wangu, sio bwana zangu.
Not my lords.
Amen.
I almost can speak in tongues. Listen to me.
Amen.
Abraham, he saw three men.
Ibrahimu aliona watu watatu, lakini akasema Bwana wangu.
But he said, my Lord. He didn't say Father, Son, and Holy Ghost.
Hakusema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
He didn't say my Lords.
Hakusema Bwana zangu.
He says, my Lord.
Akasema Bwana wangu.
Singular.
Mmoja.
He knew that all the three of them were the manifestation of one God.
Alijua wote watatu ilikuwa ni udhihirisho wa Mungu mmoja.
And he said, come.
Akasema njoo, mna tule hapa.
Let us have some food. And while they are sitting there and enjoying their food, Brother Branham says Abraham's neighbor,
Na walipokuwa wameketi pale na wakifurahia chakula, ndugu Branham anasema
yes, Abraham's neighbor
jirani wa Ibrahimu
could ask him, who is the visitor that has come?
angeweza kumuuliza huyo mgeni aliyekuja ni nani?
And Abraham would say, God is in my house.
Na Ibrahimu angesema Mungu yuko ndani ya nyumba yangu.
And then they say, what do you mean?
Unamaanisha nini?
Remember, Abraham had been preaching 25 years that he's going to have a baby.
Kumbuka Ibrahimu alikuwa amehubiri miaka 25 kwamba anaenda kupata mtoto na hakuwa na mtoto.
And he had no baby. So people were thinking Abraham is not well upstairs.
Kwa watu walikuwa wanafikiri Ibrahimu akili zake haziko vizuri.
Now Abraham comes and he says, God
Sasa Ibrahimu anakuja anasema Mungu yuko ndani ya nyumba yangu.
is in my house. They say, do you mean a child of God?
Akauliza unamaanisha mwana wa Mungu?
He says, not the child of God.
Akasema hapana, sio mwana wa Mungu.
The God that created you
Nasema Mungu aliyekuumba wewe na ambaye aliyeniumba mimi.
and that created me. And Brother Branham says, and the friend would ask, which one, where?
Na ndugu Branham anasema
Where is the God? Where which one?
na mtu angeuliza yuko wapi kati yao ni yupi?
He says Abraham could look in the tent
Ibrahim angeweza kuona kupitia kwenye hema,
and say, you see that one that is shooing the flies.
unamwona yule ambaye anafukuza inzi yule.
That one is, that's the...
Yule ndio Mungu. Amen.
Yeah. Can you just say amen?
Amen. Mnaweza kusema amina.
Shh, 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 shh.
Anafukuza inzi namna hii.
Shh, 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 shh. That one. That one.
Yule pale.
That one is God.
Yule. Yule ndo Mungu.
Believest thou this?
Hamuamini?
Can you believe it?
Unaweza kuamini hilo?
The first place
Sehemu ya kwanza
that Abraham arrived in his revelation was understanding the Godhead.
alipofika kwenye ufunuo wake ni kujua ule uungu wa Mungu.
He started by saying, my Lord.
Alianza kwa kusema Bwana wangu.
When you come up higher, the first place is understanding the Godhead.
Unapokuja hata huko juu, sehemu ya kwanza ni kujua uungu mkuu,
That God is one, not three.
Kwamba Mungu ni mmoja na sio watatu. Amen.
We have a lot of Pentecostal message believers
Tuna waaminio wengi wa Kipentekoste
that believes the manifestation of God the Pentecostal way.
ambao wanaamini kufunuliwa kwa Mungu kwa namna ya Kipentekoste.
Read the message with a virgin mind. You must read the message with a virgin mind
Yes. Unatakiwa usome ujumbe ukiwa na akili ya kibikira
so that you can understand what the prophet is saying.
ili uweze kufahamu kile nabii anachosema.
Let's move a little bit.
Hebu tuendelee mbele kidogo.
So Brother Branham says, in the bridge between the seven church ages
Kwa hiyo ndugu Branham anasema katika pengo kati ya nyakati saba na mihuri saba.
and the seventh seal. Now this message, the bridge,
Sasa huu ujumbe, ule pengo, lile pengo
is the message of the seventh seal.
ni ujumbe wa muhuri wa saba.
Now, okay. What do you mean, Pastor?
Sasa mchungaji unamaanisha nini?
You see, Brother Branham says when Jesus appeared to the two that were going to Emmaus,
Unaona? Yesu alipowatokea walikuwa wakienda Emau.
he says he preached for 6 furlongs. It's for 6 hours.
Anasema alihubiri kwa masaa 6.
So he says those 6 hours,
Sasa anasema yale masaa 6
he was expounding to them
alikuwa
about himself.
akijielezea mwenyewe.
So he is revealing, is breaking the word, revealing and showing
Alikuwa akivunja neno na kuonyesha kuhusu yeye mwenyewe
about himself without saying, I'm talking about myself.
bila kusema naongea kuhusu mimi.
So these people say to him,
Sasa watu wakamwambia alipotokea,
when he appeared, he says, what manner of speech is this that you are having one with another?
akauliza hivi tuna mazungumzo namna gani kati yetu?
And they said, are you a stranger in Jerusalem?
Wakamuuliza hivi wewe ni mgeni katika Yerusalemu?
Have you not heard about Jesus of Nazareth?
Hujasikia kuhusu Yesu wa Nazareti?
So they were preaching the Jesus of Nazareth.
Kwa hiyo walikuwa wanamhubiri Yesu wa Nazareti na yeye alikuwa amekaa kimya.
And he kept quiet. And they started saying, Jesus of Nazareth.
Na wakaendelea kusema Yesu wa Nazareti
How they was supposed to be a prophet and a Messiah to save us.
atakiwa kuwa nabii na Masihi wa kutuokoa, lakini amekufa na tunaenda kule nyuma tena.
But now he's dead. And we are going back. He says, and he expounded unto them about Christ.
Na akajieleza kwao kuhusu Kristo.
When he appeared, he didn't join the conversation about the Jesus of Nazareth.
Alivyowatokea hakuzungumzia kuhusu Yesu wa Nazareti.
Because the ministry of Jesus of Nazareth had been over.
Kwa sababu huduma ya Yesu wa Nazareti imeisha.
But the ministry of Christ was there before Jesus of Nazareth.
Lakini huduma ya Yesu Kristo ilikuwepo kabla ya Yesu.
My Bible says, Moses, when he was still a prince in Egypt,
Biblia yangu inasema Musa alivyokuwa
when he was still young, sorry, he refused to be called a prince in Egypt, a prince of Pharaoh.
bado mdogo kule Misri, alikuwa anaandaliwa kuwa, alikataa kuitwa mwana wa mfalme kule Misri.
It says, but he chose to suffer the reproach of Christ.
Lakini alikubali kupata mateso ya Yesu Kristo.
So that means Christ was there
Kwa hiyo inamaanisha Kristo alikuwepo pale
before Mary conceived Jesus in the womb.
kabla hata Mariamu hajabeba ujauzito ule.
So when he appears to these two, he speaks to them about Christ
Sasa alivyotokea hawa wawili, anaongea kuhusu Kristo
for 6 hours.
kwa masaa 6.
For 6 hours.
Kwa masaa 6.
And in the seventh hour,
Na katika lile saa la 7,
at evening time,
wakati wa jioni,
in the evening time, it shall be light.
katika wakati wa jioni kutakuweko nuru.
He did as if he wants to proceed.
Alifanya kama anataka kupitiliza, na baadaye akarudi nyuma, akavunja mkate,
And then he came back. He broke the bread. And they realized it was him through the message that he has been preaching.
na wakagundua alikuwa ni yeye kupitia ujumbe alikuwa akihubiri.
They started going back from 1947
Wakaendelea kutoka 1947
to 1965.
mpaka 1965,
And they realized it has been Christ that has been speaking to us.
na wakagundua kwamba alikuwa ni Kristo alikuwa akizungumza kwake,
But our eyes were withholden.
lakini macho yetu yalikuwa yamefumbwa.
So the first message he preached
Kwa hiyo ujumbe wake wa kwanza aliohubiri
was the message of the seventh seal.
ulikuwa ni ujumbe wa muhuri wa 7.
And then he starts going with them 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Akaanza kwenda 1 2 3 6, lakini ujumbe wa kwanza ni muhuri wa 7.
But the first message is the seventh seal. So I am saying the message of the breach between the seals
Kwa hiyo ujumbe wa pengo kati ya nyakati 7, nyakati 7 na muhuri 7 ni ujumbe wa muhuri wa 7.
of the seven church ages and the seven seals is the message of the seventh seal. Watch, Jesus also preached it there.
Hicho ambacho Yesu Kristo alihubiri pia.
Jesus, the Bible says, he preached unto them
Yeah, Biblia inasema Yesu aliwahubiria kutoka kwa Musa na manabii na jinsi
from Moses and the prophets and how the Son of Man is supposed to suffer this.
ambavyo mwana wa Adamu atakavyoenda kuteswa.
So Jesus was preaching the bridge between the Old Testament prophet and the coming Messiah.
Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anahubiri kuhusu
The bridge between the Old Testament prophets
pengo kati ya unabii wa Agano la Kale
and the coming Messiah.
na kuja kwa Masihi.
That was the message of the seventh seal.
Huo ulikuwa ni ujumbe wa malaika wa 7.
The first seal to be revealed
Muhuri wa kwanza kufunuliwa
is the seventh seal.
ni muhuri wa 7,
It's not the first seal.
sio muhuri wa kwanza. Hallelujah.
Amina on that one, please.
Amen.
Amina. Yes.
Amen.
The Bible
Biblia,
says, Brother Branham says, the seven seals
ndugu Branham anasema muhuri wa 7.
were in a scroll-like manner.
Ndugu Branham anasema mihuri ilikuwa katika gombo lililokunjwa namna hii.
So the first seal
Kwa hiyo muhuri wa kwanza uliandikwa na ulikuwa umezungushwa na ulikuwa imefungwa,
was written, and it was rolled, and it was sealed. He says, and he took the second seal
na akaweka muhuri wa pili juu ya muhuri wa kwanza na akafunga, akazungusha na akafunga.
on top of the first seal and rolled it and sealed it. The third on top of the second.
Wa tatu juu ya ule wa pili, wa nne juu ya ule wa tatu, wa tano juu ya ule wa nne, wa sita juu ya ule wa tano, wa saba juu ya ule wa sita.
The fourth on top of the third. The fifth on top of the fourth. The sixth on top of the fifth. The seventh on top of the sixth. So the first seal to be revealed
Kwa hiyo ili muhuri wa kwanza ufunuliwe ni wa mwisho kuonekana.
is the last seal to be sealed. Okay, all right.
All right, all right, all right.
Amen.
Let me show you something.
Leta nikuonyeshe kitu kimoja.
Let's go in the Bible.
Twende katika Biblia.
Revelation chapter 6.
Ufunuo sura ya 6. Biblia inasema,
When the Lamb
kisha nikaona napo mwanakondoo
opened one of the seals.
alipofungua moja ya zile muhuri saba.
It does not say first there.
Asemi muhuri wa kwanza.
It says one of.
Inasema moja ya zile.
So which one of the, which one?
Kwa hiyo ni upi?
Yeah. Listen, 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 listen.
Sikiliza, sikiliza.
That's why I'm saying the first message is actually the seventh seal.
Ndio maana nasema ujumbe wa kwanza ni hakika ni muhuri wa saba.
Oh, da, da, da. Listen, listen.
Sikiliza.
Oh, this is coming fresh.
Hii inakuja zaidi.
But the Bible, Brother Branham says, the book of Genesis opens with the seven seals.
Biblia inasema, ndugu Branham anasema, kitabu cha Mwanzo inafunguliwa na mihuri saba.
In the Garden of Eden, the first thing that we see in the ministry of God is a wedding.
Katika bustani ya Eden, kitu cha kwanza tunachokiona katika huduma ya Mungu ni
Wedding, wedding.
harusi, yes.
And is bringing Adam and Eve together, the man and the woman.
Na anamleta Adam na Eva pamoja.
There is a marriage that's in the Old Testament.
Kuna ndoa. Hiyo ni katika Agano la Kale.
In the New Testament, the first miracle of Jesus,
Katika Agano Jipya, muujiza wa kwanza wa Yesu
it's at the wedding of Cana.
inatokea katika ile harusi ya Kana.
In the Third Testament,
Katika Agano la Tatu,
when Brother Branham is coming to preach the seven seals,
ndugu Branham anapohubiri muhuri wa saba,
in the message of God hiding himself in simplicity
Mungu akijificha katika urahisi
and revealing himself in the same, Brother Branham delayed to come to the pulpit.
na akijifunua katika namna. Ndugu Branham alichelewa kuja mimbarani.
And when he came to the pulpit, he said, you may be wondering why I took time.
Anapokuja mimbarani, unaweza kushangaa kwa nini nimepoteza muda.
I was conducting a wedding.
Nilikuwa nafungisha ndoa.
What is the Bible telling us?
Hicho ndicho Biblia inatuambia.
This is not a man.
Huyu sio mtu.
You need to come up higher so that you can see it the way that it is.
Inabidi uje juu ili uweze kuona jinsi mambo yalivyo.
Christ is about to be revealed. Christ is about to be revealed right before the people.
Kristo yuko tayari kufunuliwa mbele ya watu na anahubiri
And he preaches the message of the breach.
ujumbe wa pengo.
What was the message of the breach?
Ujumbe wa pengo ulikuwa ni nini?
He is revealing Christ.
Anamfunua Kristo.
He is saying, I can see the Lamb.
Anasema naweza kumuona mwana kondoo.
He says Revelation chapter 10 is the same as Revelation chapter 5.
Anasema Ufunuo 10
It's the same as Revelation chapter 5.
ni kama vile tu ni sawa na Ufunuo sura 5.
The seals are broken.
Mihuri inavunjwa.
The Lamb has taken the book.
Mwanakondoo amechukua kitabu
I see him stepping off the mercy seat.
na anatoka kwenye kiti cha rehema.
He's saying he's coming to claim his subjects.
Anakuja kudai walio wake.
So the message of the breach
Kwa hiyo ujumbe wa pengo
is the message of the book that was sealed and reviewed.
ni ujumbe wa kitabu ambacho kimefungwa na kikafunuliwa.
And then Brother Branham comes and he says, I'm going to call you bride
Na ndugu Branham anakuja na anasema nitakuiteni bibi harusi ili uweze kuelewa.
so that you can understand.
Amen.
I am going to call you bride
Nitawaiteni bibi harusi ili muweze kuelewa.
so that you can understand. You are no longer girlfriend anymore.
Ampo tena sio marafiki, sasa ni bibi harusi.
You are not girlfriend, you are now bride. Because bride is the one you tell the secret.
Kwa sababu bibi harusi ndo anayeambiwa zile siri.
So with the change of position comes change of responsibility.
Kwa hiyo ukibadilishwa mahali na unabadilishwa majukumu.
With change of name
Ukibadilishwa jina ndo baraka zinakuja pia.
comes the blessing. I'm going to call you Israel, you are no longer Jacob.
Ninakuita Israeli, wewe sio Yakobo tena.
I'm going to call you Peter, you are no longer Simon.
Ninakuita Petro, wewe sio Simon tena.
I'm going to call you Paul, you are no longer Saul.
Ninakuita Paulo, wewe sio Sauli tena.
I'm going to call you Abraham, you are no longer Abraham.
Ninakuita Ibrahim, sio Abraham tena.
I'm going to call you Sarah, not Sarai.
Nakuita Sara, sio ile Sara ambayo ina H.
Why?
Kwa nini?
Because this change of name will bring you to understanding of what is going to come.
Kwa sababu kubadilishwa kwa jina kutakuleta kuelewa kile ambacho kinakwenda kutokea.
And Brother Branham preaches first seal, second seal, third seal, fourth seal, fifth seal, sixth seal.
Na ndugu Branham anahubiri ile mihuri yote saba, sita, sita.
So when he gets to sixth seal,
Anapofika kwenye ule muhuri wa sita Akasema kesho asubuhi
he says, tomorrow morning, we are going to have questions and answers
tutakuwa na maswali na majibu
on the seven seals.
kuhusu muhuri wa saba.
Okay, okay. If we have gone to school just from up to grade 3.
Kama umesoma shule mpaka darasa la tatu,
If we have gone to school up to just grade 3.
kama umeenda shule mpaka tu darasa la tatu,
He said first seal, second seal, up to sixth seal.
akasema muhuri wa kwanza mpaka ule wa sita.
And he says tomorrow we are going to have questions and answers
Akasema na kesho tutakuwa na maswali na majibu
on the seven seals.
kuhusu mihuri saba.
What?
Kuhusu muhuri wa saba, yes.
There was no person who said, but you have not preached the seventh one.
Lakini hakuna mtu aliyeuliza, lakini hujahubiri muhuri wa saba?
How come we are having questions and answers on all of them?
Inakuwaje tunakuwa na maswali kwa yote mpaka mihuri saba?
The seventh one was already preached.
Amen. Inakuwaje tunakuwa na maswali kwa muhuri wa saba ambao bado haujahubiriwa?
He says, so the seventh was only preached in the evening.
Kwa hiyo
The seventh was only preached in the evening.
wa saba ulikuwa unahubiriwa jioni,
But he had already questions and answers on the seven seals.
lakini alikuwa na maswali tayari kuhusu mihuri saba.
Because the first one
Kuhusu muhuri wa saba,
to be opened was the seventh one.
kwa sababu wa kwanza kufunuliwa ulikuwa ni wa saba.
That's why he could have questions and answers.
Ndio maana alikuwa na maswali na majibu.
When he came to preach the seventh one,
Anapokuja kuhubiri ule wa saba
which everyone was waiting for,
ambao kila mtu alikuwa anausubiri,
he just said, go and live a humble Christian life.
anasema nende mkaishi maisha manyenyekevu ya Kikristo.
I feel checked not to say anything about it.
Ninajisikia kutosema chochote kuhusu hiki,
It is not open to the public.
haijafunguliwa kwa watu, kwa umma. Amen.
Because he had already missed it.
Kuna watu walikuwa wameshalikosa tayari.
When the service started, he started with it.
Alipoanza kuhubiri alianza naye.
So when he's saying it's not open to the public,
Anaposema haijafunguliwa kwa umma,
the question now comes is, are you public or are you private?
swali linakuja sasa, wewe unahubiri kwa umma au binafsi?
Did you interpret that correct?
Yes, si umma au binafsi.
Are you public or are you private?
Wewe ni wa umma au ni wa binafsi?
Because it's not open to the public.
Kwa sababu haijafunguliwa kwa umma.
And many people left there and said, it's not open.
Na watu wengi walikuwa wakisema haijafunguliwa.
And you know what?
Unajua kwa nini?
They were right.
Walikuwa sawa, kwa sababu wao ni umma.
Because they are public. But you, I'm calling you bride.
Sasa wewe nakuita bibi harusi ili uweze kuelewa.
So that you can understand. To you it's open.
Kwako umefunguliwa, kwa wengine hawezi kuona.
To them it's closed. They can't see it.
Amen.
It's a secret communication.
Ni mawasiliano ya siri.
Brother Branham says, God has got three thrones.
Ndugu Branham anasema Mungu ana viti vya enzi vitatu.
One throne was in heaven.
Kimoja kilikuwa mbinguni,
The second throne was in Jesus Christ.
kingine ndani ya Yesu Kristo,
And he says the third throne is in man.
na cha tatu kiko ndani ya watu.
And whenever God wants to speak,
Na Mungu anapotaka kunena anakaa kwenye kiti chake cha enzi.
he sits on his throne. And I'm here to tell you that in heaven, God is not speaking from heaven.
Na nataka nikwambie kwamba Mungu haongei kutokea mbinguni,
And God is not speaking from Jesus.
na Mungu haongei kutokea kwa Yesu.
We are now living in the days of the third throne.
Tunaishi katika kipindi cha kiti cha enzi cha tatu.
That's why John, when the door was opened,
Ndio maana Yohana mlango ulipofunguliwa
he says, I saw a throne.
akasema nimeona kiti cha enzi.
I saw a throne.
Nimeona kiti cha enzi na mmoja ameketi pale.
And one was sitting on the throne. When Brother Branham came to preach, it was the throne preaching to us.
Na ndugu Branham anapokuja kuhubiri, ilikuwa ni kiti cha enzi kikituhubiria.
And you cannot understand unless you yourself, you are also a throne.
Na huwezi kuelewa mpaka pale na wewe ukiwa ni kiti cha enzi.
Because there is a way that kings communicate.
Kwa sababu kuna namna ambavyo wafalme wanawasiliana.
The Bible says, I have made you kings and priests.
Biblia inasema nimewafanya kuwa nyie wafalme na wana wa wafalme.
Meaning that you also have a throne.
Kwa hiyo nyie pia mna kiti cha enzi.
And in the Old Testament, when a king wants to speak to another king,
Na katika Agano la Kale, na mfalme anapotaka kuongea na mfalme mwingine, tuseme labda kuna mfalme mwingine kule Uganda, Na mfalme wa Tanzania anamwandikia yule wa Uganda.
let's say there was another king in Uganda. The king in Tanzania writes a letter. And when he writes the letter, he seals the letter and he gives it to the messenger.
Anapoandika ile barua anaitia muhuri na anampa mjumbe.
The messenger knows that the message is important.
Na mjumbe anajua ule ujumbe ni muhimu,
But the messenger does not know what the message is.
lakini ule mjumbe hajui ule ujumbe unasema nini.
It's communicated, it's sealed from this king,
Huo ujumbe umetiwa muhuri kwa huyu mfalme,
and it goes to the other king. During the process, it's sealed.
unaenda kwa yule mfalme mwingine ukiwa umetiwa muhuri, lakini inapofika kwa huyu mfalme inafunguliwa, inasomwa, na yeye pia anaandika barua, anaitia barua ile muhuri na anapeleka kwa mfalme mwingine, na mfalme
But when it arrives to this king, it's unsealed, it's read. He also writes a letter, and he seals the letter, and he sends it to the other king. And another messenger runs with it, and the message is sealed.
na mjumbe mwingine anakimbia nao ujumbe ukiwa umefungwa.
Are you hearing me?
Unanisikia?
We have received a sealed message, but when it got to us, because we are kings, we managed to open it.
Tumepokea ujumbe uliofungwa, lakini ulipotufikia, kwa sababu sisi ni wafalme, na tunapofungua
We have seen what the message says.
tumeona kila ujumbe unachosema.
Hallelujah!
Haleluya!
It's the hidden manna.
Ni mana iliyofichwa,
This is not obvious manna, brother.
sio mana iliyo wazi, ni mana iliyo mafichoni.
This is a hidden manna. This is hidden communication.
Hii ni mawasiliano yaliyofichwa,
It's a language between a husband and a wife.
ni lugha kati ya mume na mke.
A husband can walk into the lounge
Mume anaweza kutembea
in the living room, can walk into the living room
katika chumba chao kile cha kulala,
and just say, in the living room, not bedroom, living room.
ni sebleni, living room okay, sebleni, yes.
He can walk in the living room where the kids are sitting
Kwa hiyo mwanaume anaweza kutembea pale sebleni wala watoto wanapokaa na wageni wanapokaa,
and the visitors are sitting. And he says to the wife, where are my socks?
na anamwambia mke wake, soksi zangu ziko wapi?
Where are my socks?
Soksi zangu ziko wapi?
And then he leaves.
Na anaondoka.
And then you hear the mother saying, good night, everybody.
Na utasikia mama anasema,
Let us now go to our rooms.
kwa elini kila mtu na twende kwenye vyumba vyetu.
The children, every time the father comes and talks about socks, we are told to go and sleep.
Sasa watoto wanashangaa kila wakati baba akiulizia socks tunaambiwa tukalale.
The children don't know.
Watoto hawaelewi.
But the mother knows what the father is saying.
Lakini mama anajua baba anamaanisha nini.
It's the message of the hour
Ujumbe wa wakati
is written in between the lines.
umeandikwa katikati ya mistari.
It's disguising the truth.
Unaficha kweli fulani.
Just like what we came here to do.
Kama tulichokuja kufanya tu hapa.
We have come to disguise the truth.
Tumekuja kuonyesha ukweli.
Hey, Samuel, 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 the prophet. God, he says, stop, stop, stop mourning for Saul.
Nabii Samuel anasema usimuombolezee Sauli,
I have rejected him from being king.
nimemkataa kuwa mfalme.
So you are telling me there are people that are going to Saul's palace
Unataka kuniambia kuna watu wanaenda kwenye ikulu ya Sauli
and saying, oh, king.
wanasema, oh mfalme,
And yet there is one person
la bado kuna mtu mmoja
who is busy mourning that that person is not king anymore.
ambaye yuko anaomboleza, lakini
Is mourning that he is not king. You are saying he's king, but he's not king.
unasema ni mfalme lakini sio mfalme.
So Samuel had a revelation, a secret
Kwa hiyo Samuel alikuwa na ufunuo, ile siri kuhusu Sauli
about Saul that Saul himself didn't know.
ambao hata Sauli mwenyewe hakujua
And everyone else didn't know.
na mtu yeyote hakujua.
It was him and God.
Ilikuwa ni yeye na Mungu.
So he's crying. Nobody understands why is he crying.
Na alikuwa analia na hakuna mtu alikuwa anajua kwa nini analia.
And God says, I have rejected him from being the king.
Na Mungu anasema nimemkataa kuwa mfalme.
Now, use Samuel.
Sasa wewe Samuel,
Take the horn of oil
uchukue ile pembe ya mafuta
and go to the house of Jesse
na uende kwenye nyumba ya Yese
and anoint a man that I have chosen for myself.
na ukampake mafuta mtu ambaye nimemchagua mwenyewe.
And then Samuel said, this is a dangerous issue.
Na Samuel anasema hili ni jambo la hatari sana.
Because if the people see me
Akasema watu wakiniona
going to the house of the Bethlehemite,
Nikienda kwenye nyumba ya mtu wa Bethlehem,
there is going to be a problem
italeta shida,
because they know the meaning of the horn of oil.
kwa sababu anajua maana ya ile pembe ya mafuta.
So if they see me, they know that there is another king
Kwa hiyo akiniona atajua kuna mfalme mwingine ambaye anaenda kupakwa mafuta,
that is going to be anointed. And he said, you know that Saul is a murderer.
na unajua kabisa Sauli ni muuaji, atakwenda kuniua.
He is going to kill me. But here was the mystery.
Sasa hii hapa siri.
The ministry of Samuel
Huduma ya Samuel
was not only a prophet, he was also a priest.
ilikuwa tu sio nabii, alikuwa pia ni kuhani.
So God says, don't worry.
Mungu akamwambia usijali, ukiwa unaenda kule
When you are going there, you should take a heifer,
uchukue na ndama
to take a cow and go there.
uende naye kule.
So when everybody sees you, if they see the cow, they think you are in the ministry of the priest.
Kwa hiyo kila mtu akikuona, akiona ule ng'ombe, atajua uko kwenye huduma ya ukuhani.
But disguised in the ministry of the priest is the ministry of thus saith the Lord.
Lakini Kristo ndani ya huduma ya kuhani ni huduma ya Bwana asema hivi.
Ah, Bwana bariki sana.
Amen. Amen. Amen.
May God bless you.
Mungu abariki.
Are you seeing it?
Unaona it?
So he is going there with thus saith the Lord.
Kwa hiyo anaenda kule na akiwa na hivi asema Bwana.
But the ministry of the prophet is hidden.
Kwa sababu huduma ya nabii imefichwa,
He is a man with a ministry within a ministry.
ni huduma ya mtu ndani ya mtu.
And at the same time, Samuel was the first king of Israel that was rejected.
Na wakati huo huo Samuel alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli aliyekataliwa.
Because God told Samuel that when they have rejected you,
Kwa sababu Mungu alimwambia Samuel, kwa sababu wamekukataa wewe, wamenikataa mimi.
they have rejected me. So Samuel had a multi-ministry.
Kwa hiyo Samuel
He had a ministry that was in many folds.
alikuwa na huduma ambayo ilikuwa na namna nyingi.
He was a king.
Alikuwa mfalme, alikuwa kuhani, alikuwa pia ni nabii.
He was a priest. He was also a prophet. But the prophetic ministry was always hidden.
Lakini huduma ya kinabii ilikuwa imefichwa.
And the horn of oil that brings the anointing
Na ile pembe ya ambayo inaleta kupakwa mafuta,
of the king whose name is adopted in the millennium. I know that's a bit too much. Who is holding the anointing
alikuwa amebeba ule upako wa mafuta ambao inaenda kumpaka mfalme, na jina la huyu mfalme
that is going to anoint a king. And this king's name is the name that will live up until the millennium.
ni jina ambalo litaishi mpaka wakati wa millennium.
So that anointing has to be hidden.
Sasa ule upako ilibidi ufichwe,
It cannot be made obvious.
itakiwa usionekane kwa watu.
So he arrives at the house of Jesse and he starts looking at the people there.
Kwa hiyo anafika kwenye nyumba ya Yese, anaanza kuangalia watu pale.
Hallelujah.
Haleluya.
And the people in Mwanza, just like Jesse started presenting different types of men.
Na watu katika Mwanza na wanaanza kuja mbele yake.
And Samuel was waiting for the sign from the heaven.
Na Samuel alikuwa anasubiria ishara kutoka mbinguni.
He is waiting for something to happen.
Anasubiri kitu fulani kitokee.
And then Jesse brings this one.
Na Yese analeta huyu.
He says, look at Eliab.
Hebu muangalie Eliab.
Look at his shoulders.
Hebu muangalie mabega yake, angalia moyo wake, angalia elimu yake.
Look at his height. Look at his education. Samuel said no.
Samuel akasema
Bring number two.
Akaenda wa pili, hapana hapana.
Samuel said no. And then he said, okay, fine, everyone is finished.
Akasema basi wote wameisha.
And there was a question.
Na kulikuwa kuna swali.
Is there not any other?
Hakuna mwingine tena.
Is there not any other?
Hakuna mwingine tena.
He says there's one, but they're having church in upstairs somewhere.
Akasema kuna mmoja, lakini wana kanisa lao sehemu fulani.
There's one, but he was a fisherman.
Kuna mmoja lakini ni mvuvi,
There's one, but he's preaching on the radio.
lakini anahubiri kwenye redio.
He says, maybe just bring him.
Akasema hebu mleteni.
And while he was coming, the heavens came down.
Na wakati alipokuwa akija, mbingu zikashuka.
And when the heavens came down, Samuel said, thus saith the Lord.
Na mbingu ziliposhuka, Samuel akasema, hivi asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Everybody thought he was a priest,
Kila mtu alifikiri kwamba ni kuhani, lakini hawakujua kulikuwa kuna huduma nyingine ambayo ilikuwa imefichwa ndani ya ile huduma.
but they didn't know there was another ministry that was hidden behind that ministry. Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
Behind the ministry of William Branham was the ministry of the Lord Jesus Christ.
Nyuma ya huduma ya ndugu William Branham kulikuwa kuna huduma ya Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Many times Many times people came to church.
Mara nyingi watu wanakuja kanisani
They thought they were going to listen to Brother Billy.
wanafikiri wanaenda kumsikiliza ndugu Billy.
And one day Brother Billy took the pulpit.
Na siku ndugu Billy alipochukua mimbara
And he says, by the grace of God, I have opened the seals for God.
akasema, kwa neema ya Mungu nimefungua mihuri kwa ajili ya Mungu. Amen.
That is blasphemy.
Hiyo ni kufuru.
Because there's no man that can open the seals.
Kwa sababu hakuna mtu anaweza kufungua mihuri.
We were told the Lamb is the one that opened the seals.
Tumeambiwa mwanakondoo pekee ndo anaweza kufungua.
But Brother Billy Branham took the pulpit.
Lakini ndugu Billy Branham katika mimbara
He says, I opened the seals for God.
akasema nimefungua mihuri.
Why did he do that?
Kwa nini alifanya hivyo?
Because in Revelation chapter 5, the scripture never asked for the lamb.
Kwa sababu Ufunuo 5 au maandiko ya kumuuliza mwanakondoo inasema kuna mtu, kuna mtu anaweza kuchukua kitabu na kufungua mihuri.
It says, is there a man? Is there a man that can take the book and loose the seals thereof? And the Bible says, there was no man.
Na Biblia inasema hapakuwa na mtu.
But 1963, Jeffersonville, there was a man.
Lakini 1963 Jeffersonville kulikuwa kuna mtu.
There was a man.
Kulikuwa kuna mtu.
There was a man that opened the seals of God.
Kulikuwa kuna mtu ambaye alifungua mihuri.
The Bible says in Genesis, after God created everything,
Biblia inasema katika Mwanzo kwamba Mungu aliumba kila kitu
it says, and there was no man
na hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi.
to till the land. And God took the man of Genesis 1:26
Na Mungu akachukua mtu wa Mwanzo 1:26
or 1:26 and put him in Genesis 2:7.
na akamweka katika Mwanzo 2:7
And man became a living soul.
na mtu akafanyika nafsi hai.
We are back again in those days where we have found the man that showed John the book of Revelation.
Tumerudi katika hizo siku tena ambapo tumempata mtu ambaye alimwonyesha Yohana kitabu cha Ufunuo.
Come up higher.
Njoo hata huku juu.
We are going beyond the church age now.
Tunaenda mbele ya nyakati saba za kanisa.
Hallelujah. We are going beyond the heart pen.
Haleluya. Tunaenda zaidi.
Hallelujah. We are no longer on our way to Emmaus.
Haleluya. Hatuendi tena Emmaus.
We are now in the house.
Tuko ndani ya nyumba.
He is now breaking the bread.
Anavunja mkate.
And we can see this way of breaking of bread.
Tunaweza kuona hii namna anavunja mkate.
He has done it before.
Amewahi kufanya namna hiyo.
I know who he is.
Na tunajua yeye ni nani.
He is not a man.
Sio mtu.
I know who he is.
Namjua yeye ni nani.
Samuel is not a priest.
Samuel sio kuhani.
Samuel is a prophet.
Samuel ni nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
When you see the oil in the end time, oh, I feel like preaching now.
Ukiona mafuta katika wakati wa mwisho. Amen.
When you see the oil in the end time,
Ukiona wakati katika wakati wa mwisho mafuta, sasa unajua ni huduma ya Yesu Kristo.
then you know it's the ministry of Jesus Christ. Mungu ambariki sana.
Amen. God bless you so much.
God bless you. God bless you.
Mungu awabariki, Mungu awabariki.
I end here.
Nitaishia hapo.